Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua hii leo amekabidhiwa rasmi tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi Novemba ikijulikana kwa jina la NIC Insurance Player of the Month. Pacome Zouzoua amekabidhiwa shilingi milioni 4 mfano wa hundi na mkurugenzi mtendaji wa NIC ndugu Kaim Abdi Mkeyenge. Kumbuka kuwa Desemba 8, 2023 ndipo ambapo Young Africans ilimtangaza rasmi kuwa Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora wa mwezi Novemba, na alikuwa akishindana na striker wa kikosi hicho Clement Mzize pamoja na kiungo mkabaji wa kikosi hicho kutokea nchini Uganda Khalid Aucho. Na hivyo hii leo ndo amekabidhiwa rasmi tuzo hiyo. Lakini pia hapo hapo katika mitaa Jangwani ni kuwa rais wa kikosi cha Young Africans na mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said jana siku ya Jumapili alihudhuria mwaliko maalum kuwa mgeni rasmi katika mchezo wa fainali ya kombe la Rashid Abdallah awamu ya 4 iliyofanyika jijini Mombasa nchini Kenya kwenye kaunti ya Kwale kati ya Kitivo United na Black Angels. Rais Hersi Said akiongea kwenye fainali za mchezo huo alimpongeza Rashidi kwa juhudi kubwa anazozifanya na kuwasaidia vijana kukuza vipaji na kufikia malengo yao, na kisha ameiomba serikali ya Kenya na wadau mbalimbali kuungana na Rashidi kuendeleza jambo kubwa analoendelea kufanya katika jamii kwenye sekta hiyo ya michezo. Katika mchezo huo kati ya Kitivo United na Black Angels, Kitivo United ndio ambao waliweza kuibuka mabingwa katika kombe hilo la Rashidi Abdallah Super Cup awamu ya 4. Kwa hiyo ndio hivyo, Young Africans kwa sasa wapo katika maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wao wa siku ya Jumatano utakaokutanisha wao dhidi ya mabingwa tetezi kutokea nchini Ghana Medeama Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo majira ya saa 10 kamili za jioni kama muda hautobadilishwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo ya Jumatano. Hebana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi nyingi za kimichezo, mimi nikwambie tu usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.